Nimeamua nirudi nyuma kidogo ili watu tukiwa tunaeleza masuala kadhaa msidhani tumekuja leo. Mimi Profesa Kitila ni mwalimu wangu wa darasani aliyenifundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam, na mara nyingi huwa hajui siri kwenye kila jambo analotaka nihudhurie kwenye shughuli yake, hata kama kwenye moyo nimegoma, basi kimwili hata jua nimegoma, lazima nitatokea. Kwa nini? Kwa sababu moja, ni mwalimu wangu, lakini mbili, ni mwalimu wangu ambaye si mfuasi wa ubabaishaji. Wakati tumekuja hapa, nyie mnakumbuka, kwanza alichelewa kidogo, watu wakasema mbunge mwenyewe amekuja kwa kuchelewa. Alafu mbunge alipokuja akawa yuko composed, akasema leo hata tungetukanwa wala kuna shida, wananchi hawa wanachokihitaji ni barabara. Kwa hiyo leo tunayo furaha kwamba ndugu zangu wana Ubungo, hamkukosea kuchagua watu ambao sio wababaishaji, kwa maana kwamba vinywa vyao vikitamka jambo mahali, sauti inakuwa ina kishindo cha kusikilizwa na mambo yanakuwa. Kwa hiyo naomba kwa dhati tena tumuongeze makofi sana Mheshimiwa Profesa Kitila. Lakini barabara hii inakwenda kutokea kule Segerea, inakwenda kutokea kule Kinyerezi, maana yake inakwenda kuunganika na mabarabara mengine. Ukianzia pale Segerea unakwenda moja kwa moja sio Majumba Sita, unaweza kuiona airport kwa haraka haraka. Maana yake ni barabara hii hapa. Sasa profesa angefanya kazi peke yake, maana yake barabara hii ingeishia kwenye jimbo la Ubungo, lakini akaona ni muhimu kuzungumza na pacha wake na jirani yake Mheshimiwa Bonnah, mbunge wa jimbo la Segerea, ili waweze kuunganisha nguvu ya pamoja na barabara iwe na maana sasa, kwamba ikitoka Kimara iende moja kwa moja Segerea, anayetaka kuelekea Tabata, anayetaka kuelekea Vingunguti, anayetaka kuelekea Majumba Sita, anayetaka kuelekea Kinyerezi, anayetaka kuelekea barabara zingine zote, basi aweze kupita barabara hii. Kwa hiyo moja na la msingi, tuwashukuru wabunge hawa kwa kutokuwa wabinafsi na wakaona kuna umuhimu wa kukaa pamoja ili sera yao iweze kuwahudumia Watanzania na wananchi wa majimbo mawili. Kwa makofi mengi tuwaongeze tena. Nimeamua nitaje historia ya kuwafahamu wabunge kutoka ilipokuwa Kinondoni, lakini leo ni Ubungo, lakini tena tuna jimbo jingine la Segerea. Unapofanya masuala yote ya kiuongozi lazima ufanye ulinganishi kati ya viongozi wote na viongozi tulionao sasa. Bado narudia tena kwamba ndugu zangu wana Ubungo na hata wana jimbo pia la Segerea, wapo baadhi ya wanawake katika nchi, na jana ilikuwa ni siku yao, walioingia mikenge ya kupata wanaume waliojua kuongea, lakini sio wanaojua kufanya kazi, kulea familia na kuvumiliana. Leo tunasuluhisha ndoa zao nyingi kwamba zimevunjika. Ukiuliza anasema baba, sina cha kusema, lakini ukweli hatungekuwa wewe baba yule ungemkubali. Naomba nirudie tena, majimbo haya sio mume, majimbo haya sio mke, majimbo haya ni maendeleo kwa watu. Msije mkampima mtu kwa uhodari wa kuumba herufi mdomoni mwake mkadhani atakuja kuwafanyeni maendeleo. Mchagueni mtu kwa kuchanganya hoja zaidi ya moja, kwa utimilifu wake, kwa ushupavu wake, kwa kujiamini kwake. Mkiangalia hoja zote za pamoja, mtagundua kwamba mmefanya makosa kwa muda mrefu yasiyostahili kurudiwa tena. Ubungo hoye! Na yasema haya kwa dhati kabisa. Juzi mlikuwa mnalalamika umeme, uongo kweli?
Lakini muda sio mrefu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa maelezo ya namna gani mambo yanakwenda kuwa. Bwawa la Mwalimu Nyerere limekamilika. Wameanza kuwasha umeme taratibu taratibu na kuingiza megawatts kwenye gridi ya taifa. Umeme huu ukikosekana, maana yake anayekodisha mziki hawezi kufanya kazi. Unayechomelea mageti huwezi kufanya kazi. Unayefanya vitu kulingana na umeme huwezi kufanya kazi. Lakini swala pili nakuja. Kuna baadhi ya watu hata ukijenga nyumba, hata ukiwa unachomelea maeneo yako au biashara zako pembezoni, wanasema kule tatizo lake hakuna barabara, hakupitiki. Ni kweli ni fundi mzuri sana magrili, lakini yuko mbali sana, barabara haipitiki. Sasa umeme ukiwepo, barabara ikawepo, huduma zingine zikawepo, unapata wateja kwa haraka na biashara yako inakwenda vizuri. Mpigieni makofi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesema haya ndugu zangu wana Ubungo na ndugu zangu wana Segerea, kwamba tuache ushabiki mdogo wa kucheza na maisha ya watu kwa kuchagua porojo na sio kazi. Porojo sio maendeleo. Porojo sio maendeleo. Porojo ni uchonganishi. Tunahitaji kazi.